I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
Oya, babu vipi hapo? Mbona hili sherifu wangu?
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast.
Amna kweli. Fresh vipi mnachungulia kwa watu jamani oya.
I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Kwenda. Jamani hapo wanakimbia.
Inferior, you know I'll always be a bit superior.
Tulia babu.
Get off of me, this ain't no humble brag.
Pole babu.
I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help.
Oya, babu vipi hapo?
I had to do it all myself.
Mbona hili sherifu wangu? Amna kweli.
I don't ever slow up, no I don't take shit.
Fresh vipi mnachungulia kwa watu jamani oya.
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Kama kuna kitu unataka kuniuliza, niulize tu.
Sawa. Kama utojali, napenda kujua machache kuhusu wewe.
Ni historia ndefu sana Mtindika, mpaka hali ikawa hivi.
Labda nikuambie kitu. Huu ni mwanzo na kuahidi nitakupa mapenzi ya dhati sana. Tambua wewe ni msichana mrembo ambaye nakupenda.
Ya kweli hayo?
Ya kweli nitakuonyesha mapenzi dhati yalikuwa ndani ya moyo wangu.
Kweli
Kweli, na sitokusaliti kwa sababu Mwenyezi Mungu amenijalia msichana mzuri sana mrembo.
ya kweli hayo Joji?
Ya kweli. Labda nikwambie kitu. Kila ndege hutua mti upendao.
Ndio maneno yenu tatizo.
Amna, nakupenda sana mpenzi wangu. Naomba nikuahidi kwa hili.
Nashukuru kusikia hivyo, jinsi tu nitende
Nikwambie kitu. Tambua, tangia mwanzo ilikuwa ngumu sana kupoteza kumbukumbu ya ukarimu wako. Ila nilichojifunza kutoka kwako, penda unapopenda, ila chunga unaopenda sijue. Tambua, wewe ni msichana mrembo sana, nakupenda.
mpaka umenikuta ile sehemu.
Nenda kwenu. Nenda kwenu, sikutaki. Na tena unisikie, shika begi lako hili. Nenda kwenu. Kwenu una umeua wewe. Yaani kila siku mimi ndani ya maisha magumu kwa sababu yako. Alafu mwana si yaishe, yataishi. Unanigia nuksi mwanamke, sikutaki, rudi kwenu. Nenda.
Nakupenda maana nafanya hivi.
Kama unaonea wivu na kupenda George. Mwanamke una kwenu? Wewe umeua. Si uende. Mbona wewe mwanamke kunifuatilia na unacholesha michongo yote mpaka mimi nafumaniwa. Tunalala mzunguane ndani. Mimi nasusiwa babu huko. Upo. Fumaniwa kwa sababu yako. Unanicholesha michongo mimi nafumaniwa. Alafu nakupenda ndani ulikuwa unipi.
Sawa Joji, utanikumbuka
Kwenu. Eti utanikumbuka, nikukumbuka baba taifa. Mpumbavu.
Moyo wangu unahangaika. Unahangaika kwamba najisikia vibaya. Yaani naona kama muda wote naweza nikafumaniwa, sikufumaniwa, yaani sijui najisikiaje.
Kufumaniwa? Ina maana uniamini tena mimi kama kuna mtu mwingine hakuna anayeingia zaidi yako hapa ndani?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Sasa
Ila tu ningependa, yaani ningeomba ombi tu twende nyumbani kwangu. Yaani hapa uvumilivu kwa kweli umenishinda, siwezi kukaa.
kwani hapa sio kwako mami.
na jinsi ulivyoniona na ukanisaidia mpaka ukanileta hapa kwako. Nashukuru sana.
Kumbe ndio ilivyokuwa.
Ni wachache sana yani wenye moyo kama wako, ambao unamchukua mtu ambaye umjui unamleta kwako. Isitoshe ni msichana, ni jinsia tofauti, tupo ndani kwako hapa, lakini hujai kunisumbua.
Kusema kama umenitamani au unanitaka kimapenzi. Nashukuru sana kwa wema wako. Nashukuru sana Mtindika.
Pole sana Mezea.
Asante.
Hakika mitihani kwa binadamu ni sehemu ya maisha, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anaona.
Sawa.
Mimi nikuondoe hofu na mashaka mwenyekiti.
Nashukuru.
Mimi nikuombe. Sawa, endelea kupumzika.
Aya, asante.
Haya.
Sawa, nashukuru.
Haya Mezea, pumzika tu.
Tukaenda na kuomba.
Sawa. Subiri basi nijiandae, nikumwagia hata maji.
Ukajimwagie nini utaenda kuoga hata nyumbani.
Tuko safarini na majasho, nitaendaje hivi?
Naona unashinda kunielewa.
Basi subiri nichukue t-shirt.
Namba.
Ulikuwa wapi?
Ndio kutembea tembea, maana nishaanza kupazoea. Nilikuwa naangalia mazingira.
Haya, sawa kwa. Yeah. Nashukuru.
Niambie.
Safi. Mezea. Ila ujue unazingua sasa.
Sasa zingwani jamani.
Unazingua kweli unazingua. Mimi bega linaniuma. Kwa makasirika. Kama makasirika sema. Haya sawa, niambie. Unaenda
Doni.
nani?
Siku wazazi wangu nilipozaliwa.
Ah. Mimi nikajua. Kwenye?
Nishapasahau kabisa huko jamani.
Sawa, mimi nimekubali, nimekuelewa, niko tayari nitakusikia. Mzee. Uko sawa kweli?
Jana.
Kabisa.
Karibu chai.
Asante.
Nipe story.
Morogoro ilikuwa safi, lakini haikuwa nzuri sana kwa sababu tulichokifuata kule hakikufanikiwa. Serikali ilituita kwa ajili ya kwenda kuchukua fedha ili tukachukua material tuende kutengeneza zile TV kwa ajili ya matangazo ya barabarani. Sasa bahati mbaya sisi tumeenda kule nje ya muda. Kwa hiyo hata ule mchakato wa kuandika document tukachelewa. Mwisho wa siku tukajikuta tumekosa hiyo nafasi. Umetuambia tumekosa ile tenda,
Sawa, so kama wamewapotezea muda, kwa nini wasiwape taarifa mapema?
lakini tumepoteza muda, ila sio issue ya kulaumu sana. Ngoja tuangalie safari ijayo itakavyokuwa.
Sawa, ila mimi najua serikali hainaga mambo kona kona nyingi, mambo mengi hamnaga. Mimi na imani kwamba siku yoyote mnaweza mkaitwa kule kwenye kazi.
Serikali haina tatizo. Tulichelewa tu kwa sababu ya usafiri barabarani, kwa hiyo muda ulikuwa tumeenda nje ya muda. Hicho umeweka nini?
Acha kuuliza maswali, wewe kula, alafu baada ya kushiba sasa ndo tutaelezana tena vizuri.
Kati.
Iliki sio iliki, mdarasini sio mdarasini. Mambo yako wewe. Ah, utaniua. Iliki sio iliki, mdarasini sio mdarasini.
Maswali mengi kama polisi.
Utaniua mtoto wewe.
Yaani mama na furaha. Hey, yaani nimepata mwanaume huyu mama ananijali, ananipenda, achana na yule George. Yaani George huwa ananisumbua tu mama yangu. Yaani hivi simfikiri wala nini.
Na usifikirie kweli, endelea na mambo yako.
Na hapa nishamwambia yani wiki hii kisha inaokuja, yani namleta huku. Na ikashakubali kabisa.
Mlete tumuone.
Ah mama, mimi nitamleta huku. Yaani mwenyewe ukimwona unajua kweli ana upendo wa kweli yani.
Usifikirie tena George.
George yani mama yani kichwani mwangu hayupo, mama ni hayupo, yule George hayupo, nishamsahau.
Kama kweli tutashukuru.
Ah mama, nipekee zawadi sasa huku jamani.
Nitawachinjia kuku.
Kweli mama, na hivi sijala muda jamani.
Nitawachinjia, nitawapikia na pilau kabisa.
Sawa mama. Usalimie walobaki hao maana mimi sikade simu hapa nikafanya usafi.
Haya mwanangu, asante.
Haya, muwe na siku njema.
Asante pia.
Haya mama.
Salama, karibu.
Asante.
Vipi?
Safi.
Ehe, niambie za siku za safari.
Ah, nashukuru safari ilikuwa njema.
Okay, vipi? Mbona kimya sana? Sio ni pesa ya umeme wala ya maji ndio umeniletea?
Ya, ni kweli, lakini naomba nisamehe kwa hiyo, kwa sababu majukumu tu alinitoa na hivi nimerudi, kila kitu nadhani kitakaa sawa sawa. Sawa.
Basi hamna shida, basi fanya hivyo maana tusije tukagombana na wenzetu hapa. Si unafahamu tena.
Ya, naelewa.
Sawa basi, karibu.
Asante, lakini kuna mtu yoyote ambaye alikuja hapa kipindi sipo?
Hapana, sijamuona mtu yoyote. Sijaona mtu yoyote kuja hapo kwako. Vipi, kuna tatizo?
Hapana, hapana. Na kuna funguo yoyote ya ziada ambayo unayo tofauti na ile ambayo ulinikabidhi?
Ya, ndio ninayo.
Sawa, sasa kama hautojali, ningeipata na ile funguo nyingine nikawa nayo mwenyewe.
Okay, basi sawa, nisubiri hapo nakuletea.
Ah, haina shida.
Haya, sawa.